Na Yanga Afrika tukapigwa, ile nilikuwepo. Sasa awamu hii Mungu ameniandikia mara Morocco, mara Misri, mara South Africa. Ndio kama Simba jinsi ambavyo ameandikiwa kufika finali. Sasa trust me, kesho navaa jezi nyekundu bana.
Eh?
Ya mnyama kabisa.
Haya haijalishi. Sasa kwenye jezi sio ya mnyama, ila navaa nguo nyekundu.
Eh?
Kesho navaa nguo nyekundu.
Lakini ishara ya kusapoti mnyama.
Yaani nawaambia mi hapa siogopi mtu yoyote. Hakuna mtu amenilipia ada kwenda chuo. Natangaza. Hakuna mtu alionilipia ada kwenda
Chuo.
sawa sawa. Hakuna mtu analipia kodi. Hakuna mtu ananipa tiketi.
Tiketi.
Waulize, nenda kaulize, wao wanalipiwa tiketi sijui nini. Mimi nalipiwa na ofisi yangu baba. Naelewa vizuri. Na ukiona mtu unasikia sikia amelipiwa, lipiwa na wewe, si unaweza? Lakini naongea ule ukweli wa Mungu kwamba kama Mungu amekuandikia unaweza ukashangaa hata kama huna kikosi bora ukachukua ubingwa wenyewe. Kesho na wasapoti Simba kuvaa nguo nyekundu. Na declare hapa. Kesho sitakaa kwenye media pale. Kesho sitakaa, nitakaa kwa mashabiki ndio.
Kutoka kwa mashabiki. VIP.
Kabisa.
Okay.
Ninayo tiketi yangu pale ya 30,000. Kesho mkiona mtu anashangilia mara baada ya goli la Mpanzu mjue ni mimi pia nipo. Katika wale ambao wanafanya hivi na mimi nimo. Kesho tavaa nyekundu.
Ah, ah.
Na hii inaashiria nini?
Uzalendo.
Lazima waandishi wa habari, naisema kwenye maiki zenu ziko ngapi? 7 sio 8. Kuna wakati timu zetu zinapofika hatua finali, weledi tuwe nao, lakini tuvae uzalendo. Uzalendo ni uhusika.
Solidarity.
Kwa nini? Eti kwamba kushangilia, oya mimi nilikuwa Misri, nani Morocco, mashabiki wa Morocco walivua shati. Iwapo hivi. Eti kwetu sisi Simba akishinda au Yanga akishinda, oh, wale wa Simba wale wa Simba wale. Ule ni uzalendo, unavaa uhusika. Maximo amekuja kuhamasisha uzalendo, watu wavae jezi ya timu ya taifa, sio? Sasa sisi waandishi wa habari tunapaswa kuyasema mazuri ya Simba kuliko mabaya. Oh, sijui Berkane amefanywa fitna. Wewe vipi bwana? Wewe umewahi kusikia waandishi wa kule wameshawahi kuwasema Berkane au kuwasema nani Al Ahly, umeshawahi kusikia? Kwa sisi tunapaswa kuvaa husika. Yanga yuko finali, we have to support Young Africans. Tuvae jezi tuvae nguo za njano hata kama sio jezi. Vaa tu njano, jichomeke, fanya hivi vyote unavyotaka, as long as maadili yako ya kazi unaendelea kuyalinda na weledi wako, sioni kama kuna kitu kibaya. Na kwani ukiambiwa wewe Simba wewe Yanga, kuna hasara gani kama unajua nafsi yako? Kuna hasara gani? Hakuna hasara yoyote. Kwa hiyo hii ni funzo na elimu ambayo najaribu kuitoa kwa watu. When it is come kwenye michuano ya kimataifa, timu fulani imefika, Yanga amefika, tumsapoti kwa hatua kubwa zaidi. Simba amefika, tumsapoti kwa hatua kubwa, kwa sababu kalamu zetu na sauti zetu na maiki zetu ndio zinawapa motisha. Leo ukisema Simba hawezi, ana mlima wa Kilimanjaro.
Mlima Everest.
Ukishasema tu hivyo una demoralize wachezaji, unawashushia morali kwamba kumbe tuna mlima.
Kwa maana yako waandishi wanakosa uzalendo.
Hawana. Baadhi ya waandishi wa habari hawana uzalendo, na I don't know ni roho mbaya, chuki, au na wao walipitia mazingira magumu kufika hatua finali, I don't know.
Kwani ukiangalia Simba hana mlima Everest kesho?
Mlima wapi? Kaka. Yes, huo ndio uzalendo. Kaka, kuna wakati inabidi habari pia ulegeze habari, kuwafanya wachezaji wa be motivated. You understand? Unanielewa vizuri? Hata ukienda kuandika na hiyo mtakata, najua. Sisi wazalendo mtakata. Lakini ukweli ni kwamba Simba kwa hatua waliofikia wanapaswa kupewa maua yao. Na kombe lile kama watanyanyua inabidi pia hata ninyi mpewe mshike lile kombe. Mmechangia Jadu, mmechangia nani dada?
Feti.
Feti mmechangia. Kwa hata ukishika ile kombe ukiitwa wewe Simba usijali. Ndio maisha yenyewe. Mimi bado tu jamani.
Kwa kumalizia bwana, wito wako hujamaliza bado?
Mnataka bado hamjamaliza.
Au mengine tutakuuliza kesho.
Ndio swali la mwisho tu, kesho bwana, Tanzania wanatarajiwa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na sasa mpaka sasa hivi tiketi bado zinaendelea kuuzwa. Pengine Mkapa, uwanja wa Amani.
Mkapa
Unajua tushazoea Mkapa nyumbani hapa.
kwa dakika moja, kusema kweli Zanzibar mnaniangusha sana. Na mimi friji langu ni bovu, mimi siwezi kukaa na vitu bana. Yaani Zanzibar hakuna ekaeka. Unajua kesho ni finali. Unakutana na Zanzibar kila mtu anahangaika na maisha yake. Huyu anauza machungwa, huyu amepita na jamani, huyu anapita na viatu. Yaani uone shamra shamra kwamba watu wana finali. Kumepoa sana. Yaani hii ni finali lakini kumepoa sana. Na nilifanya research ndogo, waliokata tiketi nyingi ni watu wa bara. Imagine mechi imeletwa Zanzibar lakini waliokata tiketi wengi ni bara, ingawa hata bara pia walikuwa na suasua kwa sababu waliingiwa na mtimanyongo kwamba kwa nini mechi ipelekwa Zanzibar, lakini mwisho wa siku Zanzibar ameletewa mechi hapa. Hii ni tunu, ni zawadi kwao, ni historia, wanaenda kuandika historia, lakini kumepoa sana.
Mimi natamani kesho kuona kuanzia saa 1 asubuhi eka eka vigoma vinatembea hapa mjini, Kiembe Samaki tumepita kule, kuna sehemu moja inaitwa Wima, sijui nini Wima.
Bububu.
Mwanakwerekwe yuko wapi?
Mwanakwerekwe Jang'ombe.
Mlandege.
Waje mndani kwenye vibe hapa, matarumbeta waje hapa. Watu kutokea kule Miembeni waje hapa, lakini pia hata wale watu wengine wa wapi kule juu.
Kiembe samaki.
Kiembe Samaki wapi?
Kiembe samaki.
Kiembe Samaki waje. Hadi kule kwa bibi wa Zuchu.
Makunduchi.
Hamasa? Hamasa gani unataka? Wewe umeletewa finali, hamasa gani unataka? Mimi nimemaliza. Waje kesho washangilie mwanzo mwisho.
Bwana, tunakushukuru sana.
Bwana, asante sana.